Nachukua nafasi hii kuwakaribisha katika kipindi chetu tena cha ujasiriamali. Tutakwenda kujifunza mambo mengi, na leo tutakuwa na topic moja ya muhimu sana ambayo tutajifunza kusudi, kitu kinachoitwa kusudi. Kusudi ni sababu ya kwa nini kitu kinaishi, ni kwa sababu ya kwa nini kitu kiliumbwa, ni kwa sababu ya kwa nini kitu kimetengenezwa kama kilivyotengenezwa. Kwa hiyo ni muhimu sana ukajua kwa nini umeumbwa, na baada ya kuumbwa kwa nini unaishi, na baada ya kuishi kwa nini unatakiwa ujue kusudi lako ili uweze kuishi hapa duniani ukiwa mwenye faida. Kwa hiyo tunapoongelea kusudi, kwanza kabisa wote tunafahamu sisi binadamu tumeumbwa tofauti na wanyama, tumeumbwa tofauti na vitu vingine vyote. Sisi tunasemwa tuliumbwa, lakini vitu vingine vimetengenezwa, na aliyetuumba sisi ni Mwenyezi Mungu. Naamini kila mtu anaamini hivyo, hata wewe unaamini hivyo. Sasa kama unaamini kwamba Mwenyezi Mungu alikuumba au wewe uliumbwa, ina maana kuna sababu iliyosababisha wewe ukaumbwa. Haijalishi umezaliwa mapacha, Kulwa na Doto, lakini ndio maana wewe ukawa Kulwa na mwingine akawa Doto. Kwa kila mtu alivyoumbwa, ameumbwa duniani akiwa na sababu yake peke yake, yani sababu yake ya msingi ya yeye kuwepo duniani. Na ili uonekane umuhimu wa wewe kuishi, lazima uje utimize ile sababu. Kwa hiyo tunaposema kusudi, lazima kama binadamu ujichunguze, hafu ujue ni kwa nini mimi ninaishi. Hayo ni maswali ya kujiuliza, kwa nini unaishi? Na baada ya kuishi, baada ya kuwa umeondoka, watu watakusimulia vipi? Kwa hiyo ukishajiuliza hayo maswali na ukaweza kuyajibu, utaona kuna maana ya kuishi. Yapo mambo mengi sasa hivi watu wengi wanasema sioni maana ya kuishi. Yaani wakati mwingine unaona umepoteza mwelekeo, wakati mwingine unasikia watu wamekata tamaa ya kuishi. Ni kwa sababu bado hajajua kusudi la yeye kuishi au kusudi la yeye kuumbwa. Utakapojua kusudi la wewe kuumbwa, utaishi vizuri sana na kwa raha. Na kadiri mtu anavyotengeneza kitu, anakuwa na kusudi nalo. Kwa mfano, unatengeneza simu ya mkononi. Mtengeneza simu ya mkononi alikuwa na kusudi kwamba mmiliki wa simu apate mawasiliano mahali popote atakapokuwepo. Kwa hiyo vitu alivyoviweka kwenye simu, aliweka vitu ambavyo vitamsaidia mtu yeyote kutembea na simu mahali popote na akapokea mawasiliano. Na ndio maana ile simu inakuwa ni nyepesi, ni ndogo, inabebeka, na ili uweze kupata mawasiliano kutoka sehemu nyingine utaunganishwa na mtandao wa simu ambao wewe umejiunga. Kwa hiyo ndio maana sasa unanunua line ya simu ya mkononi unaweka kwenye simu yako ili uweze kupata mawasiliano. Na ndivyo hivyo ambavyo mtu umeumbwa. Kwa hiyo kusudi uliloumbiwa kufanya hapa duniani, Mungu ndani yake amekuwekea vitu ambavyo vitakusaidia wewe kutimiza lile kusudi lako. Kwa maana kwamba uliumbwa duniani uje uwe mwalimu, kama uliumbwa duniani uje uwe mwanasiasa, kama uliumbwa duniani uje uwe injinia, kama uliumbwa duniani uje uwe mfanyabiashara, kama umeumbwa duniani labda uje uwe mhubiri. Ujue kabisa ndani yako kuna vitu ambavyo Mungu ameviweka vinavyosababisha wewe uweze kutimiza lile kusudi. Vipo vitu ambavyo Mungu ameviweka ndani yako ambavyo vitakusababisha wewe uweze kuwa mwalimu. Tabia za kiwalimu zitakuwa ndani yako. Kama umeumbwa kuja kuwa askari, vipo vitu ambavyo Mungu amekuwekea ndani yako, tunasema ni inborn, yani viko ndani yako natural, vya kukufanya wewe uwe kama kifaa, kama askari. Kwa hiyo ukijua hivyo, ina maana kwamba hata kusudi lako kulifikia inakuwa ni rahisi. Lakini ukienda ukawa kwenye kusudi ambalo wewe hukuumbwa nalo, inakuwa ni shida, kwa sababu huwezi kuwa na zile tabia za ndani za hicho kitu. Huwezi kuwa na tabia za ndani za kiaskari, yani tabia zile za ujasiri, tabia zile za kutoogopa, tabia zile za kutokubali kushindwa. Maana hizo tabia za kiaskari huwezi kuwa nazo. Huwezi kuwa na tabia za kukata tamaa, kwa sababu ndani yako una ujasiri, una tabia za kutokubali kushindwa, una tabia za kuwa jasiri, kwa sababu wewe uliumbwa kuja kuwa nani? Askari. Lakini kuna mtu mwingine ameumbwa aje awe daktari, labda awe daktari wa mifugo. Kwa ndani yake anaumbiwa huruma. Yaani wewe unapokuwa ukiona ng'ombe, mtu mwingine anaweza kaona ng'ombe kama kitu kisichokuwa cha thamani. Akaona ndege akaona sio kitu cha thamani. Akamwona nyoka akaona kwamba sio kitu cha thamani. Ndio maana kuna watu tunaweza kuona anatembea, akimwona ndege anachukua jiwe anamrushia. Hana sababu wala hana mpango wa kula wala nini.
Ila tu kwa sababu kamuona ndege anachukua jiwe anamrushia. Akimuona nyoka anachukua kama ni fimbo anampiga, anamuua. Lakini kwa yule ambaye ameumbwa kuwa daktari wa mifugo, huwezi kufanya anafanya hivyo vitu. Sana sana atamwacha nyoka apite, atatulia, mwache nyoka apite. Akimuona ndege, kama akiona kiota chake kimekaa vibaya, atakiweka vizuri, kwa sababu ndani yake ana ile huruma ambayo inakuwa moja kwa moja ina muunganiko na kuviheshimu vile vitu na kuvithamini vile vitu. Kwa hiyo mtu huyu anapokuja kuwa daktari wa mifugo, maana yake ni kwamba atafanya vizuri kuliko yule ambaye ameamua tu kuwa daktari wa mifugo wakati hana ndani yake tabia za udaktari wa mifugo, hana ndani yake huruma ya kuwaonea huruma wale viumbe. Na ndivyo hivyo hivyo tunakuja hata unapokuja kwa madaktari au wauguzi wa binadamu. Yule ambaye ni muuguzi toka ndani, anapomwona mgonjwa, ye mwenyewe kwanza anajisikia vibaya, anajisikia huruma na anapata moyo wa kumsaidia. Kwa hiyo lakini kuna mwingine hata akimwona mgonjwa kabla hajampa rushwa hawezi kumhudumia mgonjwa. Kwa hiyo unakuta kwamba huyu kwa sababu ndani yake hana huruma ya kufeel kwamba mtu anatakiwa kusaidiwa au ya kujisikia kwamba huyu mtu anahitaji msaada wa kutibiwa. Kwa hiyo anatanguliza zile tamaa za kibinadamu zisizokuwa na huruma ndani yake. Kwa hiyo hivyo hivyo tunakwenda kwa wafanyabiashara. Wapo watu wanahangaika sana na maisha kwa ajili ya kufanya biashara, lakini ni watu wa kukata tamaa sana. Akipata hasara mara moja amekata tamaa. Duka lake likiungua kakata tamaa. Akisafirisha mzigo ukaharibika kakata tamaa. Akisumbuliwa sumbuliwa kidogo na TRA mara moja kakata tamaa. Ndani yake hajaumbiwa ule ujasiri na uvumilivu wa kuwa mfanya biashara, kwa sababu mjasiriamali yoyote ni mvumilivu. Mjasiriamali yoyote haogopi kutake risk, haogopi hasara. Umeona, yuko tayari kupambana na hasara yoyote. Mjasiriamali yoyote haogopi kuthubutu. Ukiona mtu tu hata kumwambia anzisha biashara, ah, mimi siwezi bwana. Ah, nikiingiza hela huko zikipotea, ujue huyo sio. Lakini yule ambaye ni mjasiriamali original, ndani yake ana tabia za kijasiriamali. Kwa hiyo tunapojifunza leo kusudi, lazima ujue kwamba kuna umuhimu wa kujua kwa nini uliumbwa hivyo ulivyo. Halafu sasa tafuta kutimiza kusudi au tafuta kufanya kile kitu ambacho wewe hakitakukatisha tamaa, kile kitu ambacho hautapata tabu sana kukifanya kazi. Kwa hiyo mmoja ya vitu vitakavyokusababisha wewe ujue kusudi la kuumbwa kwako ni kupenda, yaani kitu kile unachokipenda kufanya ndio kusudi la wewe uliloumbwa. Maana wengine wanajiuliza kila siku, wanasema kusudi, kusudi. Sasa kusudi, mimi najuaje kama mimi nimeumbwa kwa kusudi hili? Utajua umeumbwa kwa kusudi hilo kwa kile kitu unachopenda kufanya. Usiende kusoma kwa sababu eti naenda kusoma kwa sababu huku nitapata mkopo. Naenda kusoma kwa sababu kozi hii nitaajiriwa. Ukienda namna hiyo, manake huna tabia za ndani za kutusaidia kwenye nafasi hiyo unayotaka kuisoma. Ukienda kwa sababu hiyo, manake huna tabia za ndani za ubunifu wa kufanya hicho kitu kwa ufanisi. Kwa hiyo kile kitu unachopenda kukifanya ndani ya moyo wako unasikia kabisa kwamba hiki napenda, yaani unapokifanya una enjoy, ujue kabisa kwamba hile ndio kusudi la kuumbwa kwako. Hiyo ndio indicator peke yake ambayo Mungu alimwekea mwanadamu kujua kusudi la kuumbwa kwake. Kwa hiyo wapo wanadamu ambao yani yeye akiwaona tu maskari anajisikia raha. Yaani hata watoto wadogo akimwona tu askari unamkuta ukiweka pisto amechukua pisto anachezea. Ukiweka nini anachukua kilungu anachezea. Ukiweka manati ndo anachukua anachezea, ujue kabisa huyu ni mtu wa vita. Sasa sio mtu wa vita kwamba ni mgomvi, yani ni mtu kama anatakiwa kuwa mlinzi au anatakiwa kuwa askari. Unaona? Kwa sababu moyo wake unakuwa una mahusiano ya karibu na vile vitu. Kwa hiyo moja kwa moja unampeleka kwenye keria hiyo au unampeleka asome kwenye fani hiyo. Na ukimwona mtu mara nyingi akifika hata kama ni watoto muda wote yeye akiingia kama ni shambani au ni nyumbani amedaka panzi, amechukua chura, amemweka kwenye mfuko, sijui akimwona ndege amemkimbizia ndege, amwangalie kiota. Unajua kabisa ndo vitu yeye anavipenda, na huyu mtu anatakiwa umpeleke kwenye fani ya kusomea mambo ya mifugo, na kule ndiko Mungu anakuwa amemwekea hata ubunifu wake. Kwa hiyo na Mungu anatoa hizi skills, na ndio maana unaposoma, sisi Wakristo ukisoma katika Mwanzo 31 mstari wa 5, ukianzia Mwanzo pale 31 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5, utaona Mungu alivyowajalia. Anasema akawasaidia ujuzi na maarifa wa kufanya kazi za kila aina.
Yaani Mungu aliweka roho juu ya wale vijana ya kufanya kazi ya kila aina. Sasa ile roho aliyoiweka ameiweka kwa kila binadamu. Ndio maana kila binadamu aliyeumbwa na Mungu ana kitu anachokifurahia yeye kukifanya. Hicho ndicho unachotakiwa ukifanye, hautajuta. Hicho ndicho unachotakiwa kufanya, hautakifanya kwa nguvu. Hicho ndicho unachotakiwa kukifanya kwa sababu ubunifu wa kitu hicho, kukiboresha na kukifanya kifanikiwe, unacho wewe. Kwa leo tutaishia hapa kwa maana ya kusudi. Kwa hiyo tutaendelea kujifunza katika vipindi vingine jinsi sasa ya kulitengeneza vizuri kusudi lako, au tukapitia makusudi mawili matatu, halafu kaona namna ambavyo yanaweza kukusaidia katika maisha. Kwa hiyo leo kwanza tuondoke na kusudi. Tutakapojua kwamba, ukishajua kwamba wewe uliumbwa kwa kusudi gani, tunapoendelea hatua za mbele tutajifunza sasa. Katika hiyo kusudi lako utapata kitu kinaitwa maono au vision. Hasa pale ndo utakapotengeneza sasa maono yako juu ya kusudi lako. Manake maono ni ile picha kubwa ya kitu unachotaka kuwa baadaye. Kwa hiyo baadaye utajua sasa, mimi kumbe nimeumbwa nije niwe mwalimu, nimeumbwa nije niwe mhubiri, nimeumbwa nije kuwa mkulima, nimeumbwa ili niweze kuwa mfugaji. Kwa hiyo baada ya hapo sasa tutajifunza namna ya kutengeneza maono kwenye makusudi ulioumbwa. Tunaishia hapo, asanteni, karibuni kipindi kingine.